Hujambo na karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuangazie ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club leo wameendeleza moto katika uwanja wa Azam Complex baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 5-0 na kujiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kutetea ubingwa wao msimu huu. Mabao ya Yanga yamefungwa na Stephane Aziz Ki aliyetupia hat-trick, bao moja likifungwa na Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele ambaye amefikisha mabao 16 kama alivyofanya msimu uliopita. Yanga sasa inafikisha alama 68 kunako msimamo wa ligi ikiwa ni alama 8 juu ya watani wao wa jadi Simba waliopo kwenye nafasi ya pili.
Nao ndani kwa Aucho kaukosa, karudishiwa, atafuta Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! What a goal! Sasa ametoka kuonywa muda si mrefu asipige mashuti makubwa sana. Anaonyesha kwamba ameziba masikio, hasikii la muadhini wala mnadi swala. Cheza na Mayele, kajitangulizia mwenyewe, ile inatoka twende kisimani. Mayele yuko peke yake, anaingia nao ndani kwa nguvu. Mayele alijitangulizia pasi ile twende kisimani. Msitu wa mabeki akatoka mbio kama mwizi, kama anataka kuingia zaidi kushoto, akapiga kule kule kulia mwa golikipa. Utamtia lawama Saidi Kipao.
Na nikidhani tempo ilikuwa juu wakati wa pressing, wakati tuna mpira tulijitahidi kutia rhythm na tempo ya juu. Nadhani hata kipindi cha kwanza tumeshindwa magoli kadhaa, tungeweza kufunga magoli zaidi, lakini kitu kikubwa ni attitude ya wachezaji kufanya kile kenye wameelekezwa na kukifanya kwa jitihada kubwa.
Kikubwa kwanza niwapongeze Yanga. Kwa kweli walituzidi kiufundi, yani kila kitu walituzidi. Kwa hiyo leo haikuwa siku yetu. Kwa hiyo yote kwa yote nawapongeza Yanga. Tumefungwa, tunastahili kwa jinsi tulivyocheza, makosa mengi tunastahili kuadhibiwa. Mpira ndio ulivyo, unapompa mtu nafasi anafanya makosa, mpe tena nafasi, kwa sababu football ndio iko hivyo. Kwa hiyo leo ilikuwa yani siku mbaya kazini ndio ilikuwa yote. Kwa hiyo nitaeleza mengi, lakini yote kwa yote Yanga walikuwa bora.
Mecky Maxime huyo kocha wa Kagera Sukari. Lakini katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao ulichezwa mapema leo jioni, timu ya KMC imejikuta inapoteza nyumbani mabao 2-0 mbele ya matajiri wa dhahabu Geita Gold na kujiweka katika hali ya hatari kunako msimamo wa ligi. Mabao ya Geita yamefungwa na Elias Maguri, Geoffrey Julius na kuifanya Geita Gold kufikisha alama 37 huku KMC wakisalia nafasi ya 14 na alama 26.
Jeffrey Rafael katika ukuta, cheza mpira pale ndani ya kamba, mpira unaingia kambani ule, ndani ya kamba anatangulia Geita Gold, Elias Maguri.
Tulianza vibaya, naona ile goli unaona tuliruhusu dakika 2 tu, alafu tena ni goli ambaye haikuingia, sema ni kiufundi, ni goli ambaye ili tunaweza sema ni mistake ya kipa, amesimama vibaya juu, wabeki walikuwa wangali nafasi yao, wamidi wangali nafasi yao, alipigia pembeni. Kwa hiyo sasa kwa timu ambaye tuko tuna struggle kutafuta point, naona wengine angali juu wakiwa na confidence, unampatia goli vile kirahisi, inakuwa kama ni shida kweli, na ndio ilituma Geita inaingia kwenye mechi, wanabaki nyuma, hawakuwa wanacheza tena mpira.
Haya, Maguli tena, Jeffrey Julius, Julius bao la pili, Jeffrey Julius anawamaliza sasa KMC mazima.
Tahadhari ya kwamba kwanza kuheshimu KMC kwa kujihami kwanza, kwa kujilinda. Kujilinda it means kwamba ameweka watu watatu pale nyuma na angejaribu kuja kucheza kwenye kiungo kidogo, amepunguza nguvu kidogo. Lakini kikubwa ilikuwa ni kwa tahadhari kwa kwamba kwanza tunajilinda kwa sababu tayari tuna pointi moja tumetoka nayo, tunatafuta mbili uwanjani. Kwa hiyo nadhani imetusaidia kwa jinsi ambavyo plan yetu imekuwa.
Baada ya ushindi wa mabao 2 ugenini dhidi ya Ihefu Sports Club, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametamba na kusema kuwa walistahili kuwashushia kipigo hicho Magomaji na huko Mbarali.
Sifu uwanja wangu mgumu kama Simba haijafika hapo. Ihefu alikuwa na haki ya kusema chochote kile kuhusiana na uwanja wao, uwanja mgumu, uwanja machinjio, uwanja wa vita, lakini akishafika Simba hapo kila kitu kinafia hapo. Na wenyewe ni wajukuu wa Mbogo Maji. Sisi Mbogo Maji ni shemeji yetu. Kwa hiyo jana tulikuwa tunacheza na vijana wetu Ihefu FC, na Ihefu imefungwa na Simba mbili tofauti ndani ya wiki moja. Simba ya kwanza ya Chama na Manula tukamtia goli 5. Simba ya pili ya Ali Salim na Israel Mwenda akala goli 2. Kwa hiyo safi kabisa, ndani ya wiki moja amefungwa mara mbili na Simba mbili tofauti. Ilikuwa ni kwenye kumuonyesha tu Ihefu yeye yuko wapi hasa. Baada ya kuwafunga funga wana Dar es Salaam wengine wakina KMC, wakina Yanga na wakina Azam, Ihefu akajiona na yeye ni mkubwa vile vile, akawa anatamba. Kwa hiyo Simba tulikuja kumkumbusha Ihefu yeye ni nani, na baada ya jana ameshafahamu status yake, maisha mengine yanaendelea. Sisi kama Simba kwanza tunalipongeza benchi letu la ufundi chini ya Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda, sababu si kazi kubwa kubadilisha kikosi kizima na kuwaingiza wachezaji wengine. Baada ya lineup kutoka, mashabiki wengi wa Simba walishikilia roho kuona hey, hii Simba mbona mpya hatujawahi kuiona. Lakini sisi kama Simba tunaamini ya kwamba mchezaji akiwa Simba Sports Club ni mchezaji bora kuliko wachezaji wa vilabu vingine vyote Tanzania. Kwa hiyo anapopata nafasi anapaswa kudhihirisha hilo kwa vitendo. Inakuwa haina maana mchezaji wa Simba hawezi kucheza dhidi ya Ihefu, haina maana mchezaji wa Simba hawezi kucheza mbele ya Mbeya City. Sisi tunaamini mchezaji wa Simba hata kama hapati nafasi ndani ya Simba, lakini ana ubora na uwezo mkubwa kuliko wachezaji wa timu nyingine.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally ameweka wazi kuwa kwa sasa akili zao wanazielekeza kwenye alama tatu dhidi ya mtani wao Yanga Jumapili hii uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kikosi kinarejea leo kutoka Mbeya. Vijana usiku huu wanakwenda kupumzika. Kesho mapema tunaingia zetu Mbweni kwa ajili ya kuanza maandalizi. Tunaingia kambini moja kwa moja kwa ajili ya kuanza maandalizi. Mechi yetu ya tarehe 16 ni mechi ya roho na damu ya wanasimba. Ni mechi ambayo hatuna option nyingine yeyote zaidi ya ushindi. Wanasimba wote duniani wanahitaji ushindi, wametutuma ushindi. Wanasimba wanatuuliza inakuwaje hatumfungi huyu bwana kwa muda wa mwaka wa pili hivi sasa. Tumechoka kuuliza hilo swali, tunakwenda kuwapa majibu ya siku ya tarehe 16. Tuko tayari, tuko vizuri. Nyota wetu wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wako vizuri kweli kweli. Hakuna mwenye kadi ambaye atakosa mchezo huo, hakuna majeruhi ambaye atakosa mchezo huo, labda aumwe siku ya mchezo. Lakini mpaka muda huu nazungumza na Azam TV, wako vizuri kweli kweli. Kuelekea tarehe 16, niseme tu ya kwamba tunakwenda kuwapa raha mashabiki wetu. Kwa muda mrefu tumewapa huzuni mashabiki wetu. Mashabiki wetu wamekuwa na unyonge, mashabiki wetu wamekosa kujiamini, mashabiki wetu wamekosa raha inapofika mechi hii. Safari hii unyonge basi, safari hii shida basi. Mashabiki wanakwenda kufurahia Simba yao, wanakwenda kufurahia mchezo huu, hatutawaangusha hata kidogo.
Ni Ahmed Ally huyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Tarejea hapa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana amewapongeza timu ya wasichana Fountain Gate Academy baada ya kutoa ubingwa wa mashindano ya shule za sekondari barani Afrika kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini katika hafla iliyofanyika leo kwenye moja ya kumbi za mikutano uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Chana amewazawadia kiasi cha shilingi milioni 10 wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Fountain Gate Academy kwa lengo la kuwapongeza na kuongeza hamasa kuendelea kufanya vyema.
Vijana wetu mmekuwa mkifanya vizuri, tuliagana pale mara ya mwisho tulipokuwa Azam Complex na mkasema kwamba waziri, usiwe na wasiwasi, tunarudi na ushindi. Kwa hiyo hongereni sana sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmekuwa mkifanya, na nina imani kwamba hata mashindano mengine Yakija huko mbele baada ya Afrika, nyinyi ni washindi wa Afrika. Kwa hiyo kama kuna mashindano mengine, na imani mtakwenda na mtatoka na flying colors kama jinsi ambavyo mmeanza. Moto huo mliokuwa nao muendeleze, na pongezi nyingi sana kwa fedha ambazo zimepatikana, dola takriban 300,000, na kipindi kilichopita CECAFA dola takriban 100,000. Nitumie nafasi hii kufikisha kwenu salamu kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye kwanza anawapongeza sana na anawaalika bungeni siku ya Alhamisi tarehe 13 Aprili 2023 saa 3 kamili asubuhi, muwe mmekaa ndani ya bunge kama wageni maalum wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni Balozi Pindi Chana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Lakini bondia wa ngumi Joseph Mchapeni, huyu ni bondia Joseph Mchapeni ametamba kumpiga Emmanuel Mgogo katika pambano la mfalme kwenye ufalme wake takalopigwa Aprili 22 mwaka huu, huku Mgogo naye akitamba kumchakaza Mchapeni. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anatuandalia taarifa hii.
Joseph Mchapeni na Emmanuel Mgogo wanakutana kwa mara ya kwanza katika pambano hilo, ikiwa ni dabi ya Morogoro ambapo kila mmoja anatamba kuanza na rekodi nzuri.
Mimi niko vizuri, niko kwa afya, niko freshi. Kwa hiyo washabiki wangu watumaini matokeo mazuri. Naenda kucheza na Mchapeni, Joseph Mchapeni. Kwa hiyo wadau wangu, yani mimi naomba tu wategemee matokeo mazuri. Bwana Mchapeni, jiandae baba, unakutana na mbegu ya kigogo. Hii sio ndizi.
Niko imara kama mlima Sayuni. Oya, mimi sitotikisika. Mashabiki zangu nawaambia wajiandae. Piga KO mbaya. Emmanuel Mgogo. Mwanangu.
Bondia Joseph Mchapeni ananolewa na kocha Boma Kirangi, huku Emmanuel Mgogo yeye akinolewa na kocha Power Iranda. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Ni mwendo wa burudani tu kwa mwezi huu hapa wa Aprili, lakini burudani kubwa zaidi ambayo inasubiriwa kwa hamu ni ile ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara Juma Chikoka yeye amezipongeza timu zote hizo za Simba na Yanga kwa kufanya vyema katika michuano ya kimataifa, akiamini kwamba hii inakwenda kuongeza chachu katika kuliona lile pambano lenye hamu na hadhi ya aina yake, Simba na Yanga.
Mimi nawapongeza kwa kuendelea kufanya vizuri katika mechi za kimataifa, kwa maana timu zetu zote tunaziona sasa ziko katika hatua ya robo fainali, lakini naamini watafanya vizuri zaidi kuelekea nusu fainali na fainali, japo kuna mmoja katika hii mmeona hali yake kidogo baada ya kuona makundi kwa kweli hali yake anapumua kwa shida, lakini kubwa kuelekea KariakooDerby, mimi nawatakia mchezo mwema, mchezo wenye viwango vikubwa vya hali ya juu, lakini imani yangu inaniambia hakuna draw, mmoja atakufa. Na mimi sio Simba wala sio Yanga, mimi ni mwananchi. Kwa hiyo nawatakia watani wa jadi kila laheri, lakini liwalo na liwe, atakayekufa mwache afe.
Hapo kwenye yeye sio Simba wala sio Yanga, nami naika nukta hapo hapo, naamini mwenyewe ndani ya moyo wake ana majibu hasa yeye ni shabiki wa timu gani, lakini ni swala la muda tu. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, usiku mwema.